Assalamu alaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Alhamdulillahi wakafa wassalatu wassalamu ala habibihi almustafa wa ala alihi wa sahbihi shurafa, amma ba'd. Said al-Aghar ni katika watoto wa mzee wetu al-Imamu Rahil, na yeye ndio alikuwa ni wa kwanza, ni yeye, na alikuwa ni mwenye tabia nzuri na kukaa na watu vizuri, na alikuwa karibu sana na mzee wetu, akiweza kumkurubia na kuzungumza na yeye ikiwa kuna mashakili yoyote au jambo lolote, yeye alikuwa yuko mstari wa mbele. Na kukitokea mashughuli yoyote kama haya ya ziara ya maulidi ya nini, huwa yeye ni kiongozi, sababu wakati wa al-Imamu Rahil ilikuwa wakitaguliwa watu wa kutumikia ziara na maulidi. Kale vijana kutaguliwa, kuangaliwa bidii za watu katika khidma, kisha kuambiwa wewe namba 1, wewe namba 2, wewe namba 3 katika khidma kama hini. Basi yeye alikuwa siku zote akipiga namba 1 ni yeye, sababu ni mashindano ya utumishi, kuwatumikia wageni na kuwapokea wageni. Akaambiwa basi wewe utakuwa ni mkubwa wa vijana katika kuwatumikia hawa wageni. Na kawaida baada ya shughuli walikuwa mzee huita Imamu Rahil watoto wote wale waliotumikia khidma ziara, kuwashukuru, kazi yenu ilikuwa nzuri na khidma yenu ilikuwa sawa, kuna tofauti gani na nani alikuwa akitumika sana na nani wa pili, nani wa tatu. Basi kijulikana huyu wa kwanza ni huyu, wa pili ni huyu, wa tatu ni huyu, wa nne ni huyu, ni wa tano ni huyu. Basi kuna zawadi zikubwa hutoa, huwa na nguo zake, kanzu zake, kofia, vikoi. Basi ule kutoka mwanzo atague yeye mwanzo, ule kutoka pili apewe yeye wa pili. Basi mwenye bahati mwenye achukua kofia, kila mtu kwa kile apendacho. Yote ni kuonesha kuwa aridhika na zile kazi zinazofanywa na watoto wake na watoto wa ndugu zake na wanafunzi waliokuwa pale wakisoma, waliokuwa ndani ya khidma, kuonesha kuridhika kwake. Basi Said Al-Aghar alikuwa yeye huwa yuko mbele, na ikifika masala ya zamuni, basi yeye atakuwa kamanda wa zamuni, ni yeye ule atakuwa mbele kuongoza watu katika zamuni, kuonesha ule wa mbele huwa ni yeye ndio kamanda wa zamuni. Na ikifika ni wakati wa kupiga kasba, basi huwa yeye ndio mtu mwenye kukaa na speaker, kwa sababu sote ile kasba, ile speaker kwa kasba kwa ile mtu hodari kupiga kasba. Hatuwekei kama sisi ambao kwamba kasba zetu za majongo majongo ngia tukitoka, basi huwa akiwekwa yeye pale mbele, alikuwa ana harakati kila mahali, huwa hataki kushindwa, ataka yeye yuko mbele. Na alikuwa akitufundisha ya kuwa ukifika kwenye mji, kuna watu katika ule mji ule ulikwenda kutembea ni watu muhimu, utakwenda ukaangalie, ukatembelee, upate dua zao, upate baraka zao, haswa ikiwa katika familia ni alarham, na ikiwa ni wanavyoni, na ikiwa ni wachaji Mungu, basi wa yeye yuko mbele mbele. Mathalan ataingia kama mji wa Amu, Lamu, basi lazima atakwambia twende tukamwangalie shangazi mtoto, kama kwamba ni mtoto Habib Swale, twende kama Mwalimu Taiba, kama mtoto mwenye Badawi kwa wazee wachaji Mungu, twende Mkomani tuongele Manana, tuongele Barukia kwa mamake Ustadh Ahmad Maswab, twende tukamwangalie fulani, tukamwangalie fulani. Tutakwenda tuzunguke tuangalie wale watu ambao kwamba ni muhimu muhimu na kuwatembelea kwa wanazuoni. Twende kumwangalie, kumtembelee Al-Allama Said Ali Badawi, twende kumtembelee Al-Allama Ustadh Said Hassan Badawi. Basi tukenda akitufundisha kwa kuwa matembezi ni kuangalia wale watu wako Na matembezi kwenda kuangalia wanavyoni, matembezi si kwenda shela kuoga wala kupiga mitaa kule kama kuku kuzengia kioto, akitufundisha namna gani yale matembezi. Kadhalika akiwa amekuja hapa Mambrui, wakati amesoma amemaliza, lazima azunguke aje hapa mwangalie Hababa Amati, amwangalie shangazi yetu Hababa Aisha, tumije shangazi Masiti, aende kwa Hababa Tuma kule, ama kwamba Hababa Fatima, aende angalie wale wazee ambao kwamba wa muhimu, kina Maalim Musa, aende kina Mzee Abdul Latif Bashanze, namna hiyo maki. Tukaenda Mombasa, tukaenda kwa Mzee Khitami tukamwangalie, tuende kwa Sheikh Haddad tukamwangalie, tuende kwa Mzee Saleh Aliani tukamwangalie, tuende kwa Mzee Fadhil Abbas Ajahdhami tukamwangalie, tuende kwa fulani atakutajia wale, tuende kwa Mzee Haji Hamisi, huyu alikuwa rafiki yake mzee, huyu alikuwa rafiki yake Sheikh Saidi, huyu, hawa marafiki, hawa jamaa, na yote ingia ka innamal birri. Mtume sana anatuambia yasula rajulu widda abihi, ni katika wema wa kuendelea mtu kumfanyia mzazi wako akiwa ameondoka katika ulimwenguni, akiwa yuko, ni kwa wewe wale waliokuwa karibu na wazazi wako na wewe washike kama alivyokuwa yeye mwenyewe akiwashika. Kwa hivyo alikuwa akituonesha tabia kama hizi za kupenda salihin na tabia za kuonesha kuwapenda ulama na kupenda watu wema, na akituonesha takrimata lidhaif, kumtukuza mgeni na kumpokea mgeni. Tukaenda kwake Mtongwe, alipokuwa Mtongwe, basi ataka kila mtu aende akamtembelee. Kaenda kumtembelea yeye, nyumba ya kupangisha, na si nyumba kwa nyumba kamili, ni rumu moja. Basi ukifika kitanda kile kile mtalala pamoja pale pale, na nje ameweka tangi ya maji pale. Ukitaka kwenda choni akwambia ngojea mwanzo akutengezee mazingira, akuwekee maji, akutekee, akuwekee kama kuoga, akuwekee tauli, akuwekee sabuni. Haya, nenda kaoge. Na kwamba yeye ni mkubwa, sisi ni wadogo wake, lakini madamu kwenda pale kwenda kumtembelea, wewe ni mgeni wake, basi hataki ubebe wewe ile ndoo ende na uchoni, sasa nitachukua mimi. Akituonesha namna gani ile kutukuza wageni na takrimata lidhaifu, na wakipenda watu sana. Na safari yake kabla hajaondoka ndani ya dunia, alikuwa amepangiwa kumuoa mtoto wa mjombake au mtoto wa mjombetu. Harusi ishapangwa. Mzee Alimamu Rahil akasema ziara mara hii inshallah tutaifanya ile harusi yako. Na ilikuwa ni fungo tatu, mzee wavuka enda Tanzania, wakakutana pale Likoni katika feri naye na Honda, akamwambia maneno hayo. Sasa mzee nipangia harusi lakini sitoifika, sioni ni harusi. Nimepangiwa hii ni harusi lakini sioni kama hii ni harusi mimi nitakwenda nitaifikia. Na ni hili tukiangalia ni mazingatio mimi na wewe, tusipange. Sisi tunajua kujipangia. Mimi bana inshallah nitasoma, nitamaliza, nitaoa, nitazaa, nitaozesha. Utakuwa mshakuwa na kwake yule mke ameolewa na yule mume na kazi zake, basi nitaondoka duniani mimi. Lakini we mambo hayaendi vile unavyotaka wewe. Almudabbiru huwa Allah. Mungu ndio hupelekesha mambo. Na ndio wakati alipokufa al-Imam nani Said al-Aghari, mzee wetu Sheikh Khitami, katika mashairi aliyotunga Kiswahili, yule mmoja akasema kwa Mungu mtenda mambo kivake. Sasa katika baiti zote hizi mimi sikuipenda, nikipenda kipande hichi tu, kwa Mungu ni mtenda mambo kivake. Kwa haya mambo Mungu hufanya vile atakavyo. Sasa hii ni kutuelezea sisi vijana, kwa kuwa mwenzako ameweza kuondoka na yeye ana miaka 24, na yeye pia aweza kuondoka. Mwenzako ameondoka, alikuwa amepanga mambo mengi kutaka kuyafanya katika dunia hii, lakini hakuwafikiwa kufikia. Basi na wewe fanya. Na yeye kama alikuwa anaukimbilia ule umri wake, alikuwa hapumziki, harakati hizi na hizi, darasa huku na huku, kusomesha huku. Kama unaona umri ni mfupi, watani Ukimbilie. Mimi na yeye tuamini kwa umri ni mrefu, hata huna kazi. Unaweza ukakaa, ukapumzika, ukatembea, ukaangalia TV. Bado siku zikaliko, lakini alikuwa akiogopea, aona umri ni kitu kifupi sana na umri ni kitu kidogo sana. Kwa hivyo akaweza kufanya kazi nzuri ya kuhimidiwa na kushukuriwa, ilhali umri wake ulikuwa ni mdogo. Akaweza kuwa na tangamano nzuri mpaka akafahamika kama mtu aliondoka si kijana, huyu ni mtu mzima, amekaa muda mrefu na watu wazima kwa muda mrefu. Na kila mtu kwamba Misaidi alikuwa rafiki yangu, Misaidi alikuwa rafiki yangu, Misaidi alikuwa rafiki yangu. Na walimu wote baada kwa walimu zake Ustadh Ibrahim, Ustadh Mahmud Khamis, Ustadh Shami walikuwa ni walimu zake na ni marafiki zake. Kwa lazima apite kwao, waangalie, wajulie hali, awapate heshima hawa walimu zangu. Sababu Ibrahim unavyomuona hapa takriban sisi sote ametusomesha. Sadakatu amepita kwake, Ustadh Jafar amesoma kwake, mimi nimesoma kwake. Kwa hivyo alikuwa ndio mwalimu alikuwa pale muda mrefu sana. Na tukiingia nyumbani kwake ustadhi, mlango wa mbele, tukitoka mlango wa nyuma, tuingia mlango wa mbele kwa ustadhi, tutatoka mlango wa nyuma. Hata ilikuwa mimi nikifika nyumbani ikanamzengea mamangu, najua nyumba fulani za Mambrui nitampata. Nyumba moja ya Ustadh Ibrahim. Na najua mama yuko hapa, kama yuko hapa basi ningetukana siku zote. Wewe sasa ngoje nije hapo nyumbani, hunzengea kama kwamba sijui mimi nimefanya nini. Kwa hivyo hii ndio tarehe tumetaka kutueleze kwa ufupi ya Said al-Aghar, na sisi vijana tufanye yale waliofanya. Elimu tumesoma, tutumie elimu zetu, tutumie akhlaki zetu. Na hii ni mifano, tukija katika hizi vitu kama hizi, tukisoma watu wamefanya nini na nini, na sisi tuigize. Limithli hadha falyamalil amilun wa fi dhalika falyatanafasil mutanafisun. Na ndio jina likapata akaitwa Said, na wakana Saida, akalakabishwa kwa al-Aghar, akana nam huwa al-Aghar. Maana al-Aghar ni mtu mwenye kung'ara, al-Aghar ni mtu huwa sayyid, alikuwa ni bwana, na siku zote sayyidul qaumi khadimuhum. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh, wal afu.